Zingine zilipatikana juzi, tuliweza kuletewa, so tunataka kufanya expansion ya hiyo maji. Hiyo ndio mradi mwingine umekuja. Kuna barabara nilifungua kutoka Kipkaren kwenda kule Munyuki, inaitwa Kipkaren Rural Mundumulai. Ni kilomita 5.3. Hiyo nimeshaikamilisha, inatumika saizi, watu wanapata barabara. Tangu kuwepo kwa Kenya yetu hawajai kuwa na barabara. So hiyo walikuwa wanazunguka ama wanapita kwa reli.
Walikuwa wanapitia wapi? Kwa shamba?
So tungekuwa na bahati mbaya tumepoteza mtu upande wa chini, itabidi mbebe jeneza ampitishe juu ya reli ndio mpeleke kwa boma. Hakuja kuwa na barabara. So tumeweza kufungua hiyo barabara na saizi watu wa upande wa chini, kati ya reli na mto wa Kipkaren hapo katikati sasa kuna barabara yenye inasaidia watu wetu wa kule chini. Na pia kuna barabara nyingine tumetengeneza upande wa Lumakanda Boys ikielekea Mugunga, inaitwa KAG, PAG Mugunga. Pia hiyo barabara tulishaitengeneza na iko sawa. Kuna miradi zingine ndogo ndogo pia zenye tumeweza kufanya tukishirikiana na idara tofauti, isipokuwa tu mambo ya kushirikiana na county. Kuna barabara ya lami karibu kilomita 6 tunaizindua hivi karibuni tukishirikiana na KeRRA na tukishirikiana na mbunge, kwa sababu ya nilibahatika kwa wodi yangu tuko na judge wa Supreme Court Smoky Wanjala. So Lord to request kwa sababu ya uwepo wa mtu mashuhuri kwa area yetu, barabara iweze kuwekwa lami kwa sababu kwa muda mrefu imekuwa na mshike mshike, na tunashukuru baada ya kuweka hiyo lami tutakuwa pia tunaweka lights, inaitwa street lights.
Ndio akipita. Street light.
Hiyo ni package moja inakuja na hiyo, so ndio watu wajue uzuri wa kukua na mtu kwa area mwenye pia anawakilisha masuala yetu kule juu. Kuna ile vitu unafaidika navyo. Hiyo ndio barabara itakuwa inazinduliwa hivi karibuni, kama si ni upande wa national government, hiyo ni upande wa KeRRA, lakini inafanyika kwa wodi yangu.
Na inazinduliwa na serikali ya gatuzi ama serikali kuu?
Na pia kuna hii hospitali ya Majengo inaitwa Majengo Dispensary. Pale tumeweza kutengeneza ablution block na saizi vile tunaongea na wewe, contractor amepatiwa nafasi ya kutengeneza runway, walkway, not runway, walkway na waiting bay, kwa sababu tumetengeneza maternity, nimerenovate, ilitengenezwa kabla mimi kuwepo, lakini haijawahi tumika. So wakati nimeingia nimeweza kurenovate, tumetafuta vitanda viko ndani. Imekuwa na changamoto ya maji, tumechimba maji pale kwa ushirikiano mzuri na gavana ameweza kutuchimbia pale maji. So hiyo maternity anytime tutakuwa tunaifungua ianze kufanya kazi. Tutatengeneza walkway na waiting bay. Kama umeleta mtu atibiwe, kuna mahali inabidi ukae ukimngojea. Lakini hapo nyuma ilikuwa umeleta mtu, wewe inabidi usimame nje. Wakati wa mvua kama huu utakuwa unanyeshewa. So pia kuna mahali penye wagonjwa inabidi wangojee ndio uitwe uende utibiwe. Haijakuwa na hapo mahali, imekuwa tuna rooms za kwenda kutibiwa. So wakati kuna malaria ama outbreak, unapata wagonjwa wengi wanasimama chini ya miti ama wanaketi chini ya miti wakingojea kupata hizo services. So hiyo ndio vitu zenye zinaenda kufanyika pale Majengo. Hii wiki tunaenda kuanza kutengeneza hiyo walkway na waiting bay, alafu tumalizie hiyo maji kufanya piping sasa kwa system yote ya facility na iweze kusaidia community yenye iko hapo. Hizo ndio baadhi ya vitu nitasema tumeweza kujivunia kama watu wa Lumakanda kupitia kwa serikali ya Fernandes Barasa.
Fernandes Barasa.
Shake and win millions of prizes with the AliExpress $1 challenge.
Ambazo mnapitia labda pale katika assembly na pia kwenye wodi.
Changamoto ni mingi, ni gunia mzima. Changamoto ni mingi kuliko maendeleo tunayofanya, kwa sababu mwanzo tukichaguliwa, hata mimi nikichaguliwa, sikujua ya kwamba kulingana na ukweli halisi wa maneno ni kwamba kuna vitu siwezi kuzifanya, lazima nifanyiwe,
Naam.
na ni lazima uende uombe ufanyiwe, na unaweza omba ukose kufanyiwa. So changamoto ni mingi. Mimi nitasema sisi kama wawakilishaji wote wawakilishaji wadi hatujapewa nguvu za kufanya kazi. Tumekuwa watu wa kuombaomba. Unakimbia uombe gavana, unakimbia unaomba mbunge, wale ndio wako na kikapu ya kukusaidia. So hiyo ndio changamoto kubwa leo hii. Ama ukiangalia jana, jana mimi nimekuwa nikitengeneza daraja.
Daraja inaitwa footpath, ile ya watu kupita. Imekuwa na changamoto kwa miaka yote, watu hawajakuwa na hiyo barabara. Nakumbuka mimi nikitafuta kitambulisho nilikuwa napitia hapo, unapata tu wameweka miti moja, lakini unapita juu ya mti.
Also unapita juu ya mti.
So saa hizi nimejaribu kuitengeneza na bado naendelea kuitengeneza, itakuwa daraja nzuri kabisa. Hata baiskeli, pikipiki itaweza pita, wamama watapita vizuri, wanafunzi watapita vizuri wakienda shuleni, sababu inapitisha wanafunzi wengi zaidi. Sikujua nikitaka kutengeneza kitu kama hiyo nitashindwa kupitia serikali, sababu ukiomba upande wa mbunge imefinyika, haifanyiki. Ukiomba upande wa gavana, hiyo ni kwa upande wa kaunti, unaambiwa ngojea tutafanya, lakini bado haifanyiki. Lakini wale watu unaowakilisha wanataka kuona imetekelezwa.
Wana matarajio kutoka kwako.
Sasa inabidi urudi kwa mfuko. Kama una ng'ombe nyumbani, enda uza hiyo ng'ombe kwa soko, tafuta pesa, kuja wekea watu wapite. Hizo ndio changamoto sisi tunapitia. Lakini mbunge hana shida, yeye ako na nafasi yake. Akiona kimeumana ataambia watu wa CDF fanyeni hivi, tengenezeni hapa. Gavana hana shida, akiona kimeumana atasema hapana, hapa waziri enda tengeneza hii. Lakini wawakilishaji ward, sisi tumefungwa mikono, sisi ni ombaomba, na hiyo ndio inatufanya ukikaa na wananchi wako waliokuchagua kidogo wanashindwa kukuelewa. Mbona hii kazi hauifanyi? Ulisema tukikuchagua utafanya, mbona hauifanyi? Lakini ukweli ni kwamba tukipatiwa ile nguvu tuweze kujisimamia. Gavana afanye zake, sisi tufanye zetu, mbunge afanye zake. Tukikutana mwisho wa siku, kila mtu amefanyia mwananchi kazi. Tazama saa hizi wamepitisha tusipatiane basari.
Mahakama.
Mahakama imesema tusipatiane basari. Wanasema ni national function, wabunge wapatiane basari. Wacha nipatiane mfano mzuri ya ile shule ya Munyuki, kwa sababu wewe unaijua. Ile shule ya Munyuki kupitia CDF basari mwaka uliopita walipatiana 120,000 na kitu, kama sijakosea. Mimi kupitia kaunti nilipatiana 427,000
Kwa shule moja.
kwa hiyo shule moja. Sasa ukiangalia ile pesa kaunti ilipatiana kwa hiyo shule ni mingi sana kuliko ile yenye CDF ilipatiana.
CDF.
Lakini sasa unaona, kwa sababu tunashirikiana na mbunge, mbunge ana mashule mingi na mimi nina mashule pia mingi, lakini tuna narrow down kusaidia wale day scholars, sababu ile shule ni day scholars. So tumesaidia wale wazazi. Ya pili tumesaidia shule. Mahali watu hawajajua, mara mingi hata tusaidie mzazi, tunasaidia shule. Sababu wakati tu mwanafunzi ameingia kwa shule, bajeti yake imetengwa ya mwaka mzima. Alipe school fees, asilipe, bajeti yake ishatengwa. So wakati unapeleka hiyo check kwa shule, ule mwalimu mkuu anakuwa relieved. Anaona sasa zile madeni nimetengeneza sababu nilibudget in advance, nitaweza kuyalipa. So wakati saizi tumekatazwa, ni changamoto. Mimi nikiamka asubuhi watu 5 6 wameamkia kwangu kuomba mambo ya school fees. Wengine nilikuwa ninawaambia sina, lakini tutaangalia. Tukikuwa na basari tutakupatia. Wengine tulikuwa tunajaribu kuwapatia na basari na ile joto inarudi chini. Saizi tumetolewa basari. Ninajiuliza wale wanafunzi walipata 427,000 wataenda wapi?
Watafanyaje?
Kwa sababu kama wale wengine walipata 120,000 bado watapata 120,000 mwaka huu. Mwaka kesho vivyo hivyo. Lakini wale wenye walikuwa wanapata kupitia kaunti wataenda wapi? Sasa hizo ndio changamoto tunapitia. Changamoto ni mingi. Hii tunaenda kwa hii mambo ya SHA, na wacha tuiseme wazi, tusidanganyane.
Naam.
SHA kwangu mimi nitakwambia ni scam.
Kwa nini?
Kwa sababu watu wengi, matumizi mengi, ukiangalia wagonjwa wengi wanagharamika kwa outpatient. Ule mgonjwa kwenda kutibiwa na kurudi nyumbani anatumia pesa mingi hata kushinda mwenye amelazwa, sababu atapanda pikipiki aende atibiwe, arudi nyumbani, kesho aende hivyo, arudi adungwe shindano aende. Utapata siku moja tu peke yake anatumia shilingi 1500. Na sababu SHA hailipi outpatient, itamlazimu atoe pesa kwa mfuko. Na huku pia amelazimishwa alipe SHA mwaka mzima. Na huyu mtu anaambiwa alipe SHA mwaka mzima hana hela, atalipa pesa kutoka wapi? So inabidi uadmitiwe. Sasa utaadmitiwa aje na labda wewe unataka urudi nyumbani pia uangalie boma. Unajua pia kuna ugonjwa mwingine ukikuwa nyumbani inakuwa na inarudi chini. Lakini ukikuwa umeadmitiwa unakumbuka ng'ombe yako haijakula chakula, unakuwa mgonjwa zaidi.
Kwa hivyo pendekezo lako ni lipi kwa?
Pendekezo langu kama SHA haiwezi rudi ikaanza kushughulikia mambo ya outpatient, wawachane tu na sisi.
Haja tugharamike. Ndio SHA inasaidia wale wenye wamekuwa admitted, but there are few, although ni major cases, tunakubaliana imesaidia, lakini SHA irudi isaidie mwananchi wa kawaida, ule wa outpatient, wale wa mama wanaenda clinic, ile pesa matibabu ya watoto wa shule irudishwe. Hizo ndio changamoto tunapitia. Unaenda unakutana na mtoto anakwambia, amekuja kwako anakwambia mimi ni mgonjwa, nimeenda kwa hospitali wanataka 100 sijui ya kitabu, wanataka 200 sijui ya kwenda kwa lab. So unaangalia huyo mtoto, inabidi utafute 200 300 umpe, na ukishampatia hiyo 300 itabidi umtafutie pikipiki. Saa zingine unaangalia mtoto huwezi mtafutie pikipiki, inabidi umshike mkono wewe mwenyewe umpeleke kwa facility. Ukifika pale upange laini, atibiwe, huwezi ruka laini jueni mheshimiwa. Na hiyo ndio changamoto sisi tunapitia. So kuna vitu serikali kuu pia inafanya kutuumiza sisi wenye tunafanya katika serikali za kaunti. So mimi upande wa SHA kidogo watu wetu wanaumia. Hiyo ndio ukweli.
Naam.
Ule mwenye amekaa kwa ofisi kule, mwenye ataongea huko, mwenye ataongea huko, hata sikia ile uchungu sisi tunasikia on daily basis tukienda pale. Saizi kama hiyo Lumakanda level 4, sababu SHA inafanya kwa dispensary free. Sasa kama uko na SHA free, wanasafiri kilomita 3 kwenda kwa dispensary sababu ya kwenda kutibiwa.
Naam.
Sababu ukienda kwa level 4 itabidi utoe cash
So wanaenda kule kwa dispensary watibiwe iwapo utakuwa referred, but iwapo utakuwa kulingana na SHA, ukikuwa referred kwa level 4 sasa na dispensary la SHA inagharamikia.
free. Yeah. Haiwezi gharamikia kama hujakuwa admitted. Itagharamikia kama uko admitted.
Oho, one. Aha.
Outpatient utatibiwa kama labda malaria, wanaangalia wewe si malaria nini. Saa zingine dispensary zingine haziwezi fanya vipimo ya typhoid, vipimo ya hizi nini zingine, watakwambia enda kwa level 4. Ukifika level 4 unaambiwa ulipe pesa kwa lab. Kwanza unalipa 100 ya kitabu, sijui unalipa nini registration, hizo vitu technicalities mingi of which ni za kawaida. Lakini kama uko na SHA na umeadmitiwa, utaingia tu na utaenjoy hizo services. Lakini sasa huyu mgonjwa hajakuwa mgonjwa sana, mbona usimsaidie arudi nyumbani? Lazima agonjeke zaidi sana ndio uanze kumsaidia.
Ndio swala ambalo nauliza.
Yeah.
Alright, bila shaka ni swala ambalo ameibua mheshimiwa kuhusu SHA, haswa matumishi ya SHA. Yeye anakaa pale mashinani kwenye wadi, kwa hivyo naamini kwamba amesikia kilio cha wakazi wa pale Lumakanda na anakieleza ima faima papa hapa kwenye kipindi hiki. Umezungumzia kuhusu na umesema kwamba unatangamana na wakazi na watu pale mashinani. Labda kama mwakilishi wadi, ni mikakati zipi umeweza kuweka haswa kuweza kuwasaidia vijana na kina mama? Maanake wale wengi mara nyingi pale vijijini ndio watu ambao mnakumbana nao haswa katika changamoto za hapa na pale.
Upande tuanzie wa kina mama. Unajua mimi nitakwambia wakina mama sana sana ndio uti wa mgongo wa jamii. Kwa sababu huyu kijana atakula kwa huyu mama ndiye atoke nje, huyu mzee atakula kwa huyu mama ndiye atoke nje. Mara mingi mama ndio watu tunasema wako zero grazed, wanakaa wakitunza maslahi ya sisi wote, hata sisi kama waheshimiwa. So changamoto kubwa ya kina mama wanapitia pia ni sisi kama viongozi tunatakiwa tujizatiti tuweze kuwasaidia. Upande wangu nilikuja na
Program.
program ya kwanza kusaidia wakina mama. Nilikuwa na kitu inaitwa jiko ya kuni moja kutoka kwa kampuni ya Delight. Niliweza na wakifadhiliwa na Delight, lakini ni kampuni ya Ban wenye wanatengeneza hizi jiko koa, inaitwa Jiko Wood Okoa, sababu unatumia kuni. Na niliweza kupatia wamama wote kwa wodi yangu, wote walipata, hata nikapitiza kwa wodi yangu nikaenda wodi zingine.
Wote.
Siwezi taka kuzitaja hapa kwa sababu pia nilikuwa napatiana nafasi wale waheshimiwa wa hizo nafasi waweze kupatia watu wao. Na hiyo kuni inakusaidia kama ulikuwa unatumia kuni labda ya shilingi 200 kwa siku, unarudi unaanza kutumia kuni ya shilingi 20 kwa siku. Na pia haina moshi, so ile mambo ya carbon credit inakusaidia kwa sababu ile carbon ukiinhale sana, unapata mama baada ya kupika anachoka haraka sana kwa sababu amekaa kwa moshi, na ile kuni kabla haijafanya ile total combustion unapata ina release carbon mingi yenye akiinhale inafanya mapavu inashindwa kupiga vizuri, kuvuta hewa, anaanza kusikia kukua dizzy ama kusinzia. So hiyo imesaidia. Ya pili, unaweza kuitumia ukiwa kwa nyumba ya kisasa kwa sababu haitoi moshi.
Naam.
Wakati inachoma inafanya total combustion, so hakuna ile smoke. Na pia nimejizatiti kwa mambo ya maji.
Sababu maji, kama mtu anagharamika, kuna gharama sana ni maji.
Mhm.
Kama area ya Mwamba kuna watu wanatumia maji 20 liters 20 shillings.
Mhm.
So inabidi mtu atumie kama 60 shillings per day. Hiyo ni minimum, lakini boma mingi inatumia 100 shillings per day.
Mhm.
Na ukirudi uangalie kwa ule mtu anapata maji ya water supply ama ya Korwasco ama Kewasco, analipa bili ya shilingi 520, 500 kwa mwezi.
Mhm. Kwa mwezi. Mm.
Lakini ule mkaaji wa pale Mwamba akitumia 100 kwa mwezi anatumia shilingi 3,000.
Mhm. Mm.
3,000 inamtosha yeye kusomesha mtoto.
Mhm.
So unapata anatumia pesa mingi kununua maji, inamfanya anashindwa pia hata kulipa baka ile school fees.
Mhm. Mhm.
So nina program nzuri ya maji inakuja pale Mwamba. Ni program kubwa sana sababu tumeshikana na wafadhili kutoka nje na serikali yetu ya gatuzi ya Kakamega, tunaenda kufanya project kubwa hapo. Hiyo ndio vitu miradi tutakuwa tunaweza kusaidia wakina mama.
Mm.
Upande wa vijana sijawawacha nyuma, kwa sababu hao pia ndio viongozi wa kesho.
Mm. Mm. Naam.
Lazima watunzwe leo ndio kesho waweze kuwezesha.
Mhm.
Kama siku ya Ijumaa niko na marafiki kutoka nje wanakuja kufundisha vijana wa Lumakanda, na tutakuwa tunafanyia pale Salvation Army Lumakanda.
Mm. Mhm. Mhm.
Wanafundishwa mambo ya ICT, mambo ya AI.
Mhm.
Saa hizi kila kitu ni AI.
Mm.
So kuna ile masomo wanakuja kufundishwa waweze kukuwa na uwezo wa kujifanyia vitu pia wakiwa manyumbani. Hiyo ni mojawapo wa trainings tunafanyia wakina vijana.
Mm.
Pia kupitia serikali ya ugatuzi kuna zile pesa tunawapea kama grants waweze kujisaidia.
Mhm. Naam.
Kuna wale vijana pia tumewapatia mambo ya agriculture kupitia kaunti yetu.
Mm.
Wanafanya ufugaji wa samaki, wengine wanafuga nyuki, wengine wanafuga kuku. Saa hizi ukiangalia kila wiki, kila baada ya wiki mbili, kupitia serikali yetu ya kaunti ya Kakamega tunapatia vijana pia wakishirikiana na wakina mama kwa vikundi tofauti tofauti, tunawapatia vifaranga, tunapatiana kuku tukishirikiana na Kelco.
Mhm. Mhm.
So upande wa vijana tumewasaidia. Changamoto tu kwa vijana nitawaambia wakuwe na subira.
Mm.
Tumezoea kubeti 20 minutes umeweka 20 bob imekupatia 1,000.
Mm.
Lakini maisha si hivyo. Maisha ni uvumilivu.
Mm.
Ukipatia kijana umwambie anza kutengeneza ufanye ufugaji wa samaki, anaanza, lakini akifika katikati anaona hii haimpatii pesa haraka.
Mhm.
Ana give up, ana lose morale.
Mm.
Ni hiyo ndio changamoto wa vijana wengi wanapitia.
Mm.
So upande wa vijana saa hizi niko na project na ya kuwapatia kuku, tuna project ya kupatia na kondoo wa dopa kwa vikundi.
Mhm. Mhm.
Pia
Ya vijana na kina mama.
vijana na kina mama.
Mm.
Lakini pia changamoto, vijana wengi hawayuko kwa vikundi. Wanaogopa vikundi. Na wakiwa kwa vikundi wanataka wakipewa pesa wanagawana, wanazambaratisha.
Mm.
Hawataki kuendeleza.
Mm.
Na unajua serikali inataka kujua tuliwapea mlifanya nini?
Mhm.
Tuliwapea kondoo ziko, tuliwapea kuku bado ziko ama zimeenda wapi?
Mhm.
Hivyo ndio tumekuwa tukishirikiana na vijana, na pia kupitia pia kwa serikali yetu ya kaunti, kuna wakati tumekuwa tukipeana mashini, sababu kwa area yangu tutakuwa tunafanya dairy farming, ufugaji wa ng'ombe ya maziwa.
Mm. Mhm.
Kuna masomo tunafundisha vijana kwa vikundi kuhusu mambo ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, jinsi ya kutengeneza chakula foda ya ng'ombe wa maziwa na jinsi ya kuweza kutibu wale ng'ombe wa maziwa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
So kuna hizo programs zinaendelea kwa wale vijana wenye wameconcentrate na mambo ya agriculture, wanafaidika na wanaendelea mbele.
Alright.
Yeah.
Asante. Mambo ya kuzungumza ni mengi, naambiwa na mwelekezi tumesalia na dakika 3 kabla ya kumaliza mahojiano haya. Naambiwa kwamba kesho nyinyi kama wawakilishi wadi mnasafiri kwenda Bondo. Ziara hii ni ya nini?
Ziara ni kwa heshima za mwisho za hayati Raila Amolo Odinga.
Mm. Mm-hmm.
Ukweli ni kwamba wengi hawakupata nafasi.
Mm-hmm.
Sisi kama watu wa magharibi hatukupata nafasi ya kwenda Nairobi. Na wakati tulienda kwa mazishi kule Bondo, yenye ilifanyikia pale Bondo kwa university, wengi pia hatukupata nafasi.
Mm-hmm. Mm. Pale Jaramogi Oginga Odinga.
Lakini mimi nilipata nafasi ya kuwa pale na lakini wote hawakupata nafasi.
Mm. Mm.
Sasa tumeamua kutenga hii siku, si Kakamega peke yake, ni Western Region.
Mm-hmm.
Wabunge wa Trans Nzoia, wa Bungoma, wa Busia, Vihiga, Kakamega, wote tutakuwa tunaenda tukishirikiana na viongozi wetu wote. Viongozi wetu wakina Musalia Mudavadi, wakina Wycliffe Ambetsa Oparanya, na pia nimesikia kwamba pia Mzee Atwoli atakuwa, kwa wale wenye tutakuwa tunaenda na wao, Magavana wote watakuwepo.
Magavana?
Labda tu kama kutakuwa na changes, lakini ni viongozi wote wa magharibi, sisi wote tuliochaguliwa na wale pia wenye wanataka kuungana na sisi, tuende huko tupate nafasi ya kupatiana heshima zetu za mwisho sasa kama Western Region. Sasa si kama Wakenya tena. Kuweza kupatiana heshima zetu za mwisho na tuweze kurudi nyumbani.
Kama kiongozi na pia kama mwanasiasa, labda safari hii ina umuhimu gani katika masuala ya uongozi na pia katika masuala ya kisiasa kwa ushirikiano eneo la Magharibi na Nyanza?
Upande wangu kibinafsi, safari hii ni ya muhimu sana. Kwa mara ya kwanza nitaona viongozi wenye misimamo tofauti wataenda kukutana mahali pamoja. Na itakuwa ni ombi langu Mwenyezi Mungu awapitie ndani, na ikiwezekana kama wale wenye wanaamini kuna kuanga na ile dead spirit ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga iwaingie ndani. Kwa mara ya kwanza viongozi wa Waluhya wakuwe na msimamo mmoja, wakuwe na uwezo wa kusikiza mtu mmoja. Wanaweza kuwa na different opinion, lakini inafika wakati fulani wote wanakuwa na ushirikiano mmoja kwa sababu ya kuinda ule ndege mmoja. Changamoto sisi tuko na viongozi wengi sana. Kila mtu anataka kuongoza akienda kwake. Kila mtu anataka aongoze jamii ndogo ya Waluhya. Na haitatusaidia sisi kuweza kuinda huyu ndege mkubwa wa Kenya yetu. So hiyo safari mimi naona tupelekwe sisi wote kwa pamoja, na ikiwezekana Mwenyezi Mungu apitie ndani, afanye hawa viongozi wayeyuke mioyo yao, wawache misimamo ya kabila zao ndogo ndogo, kingpin wa Wamaragoli, kingpin wa Waisukha, kingpin wa Idakho na Wabukusu, wawachane na hiyo, wakuja waseme kingpin wa Waluhya. Na hata tutoke kwa mambo ya kingpin ya Waluhya, tukuje kingpin wa Western Region. Kwa sababu kuna Wateso wenye wako Western si Waluhya.
Kuna Wajaluo.
Kuna Wasabaot wako Western si Waluhya. Wachana na Wajaluo. Jamii ya Wateso wako Western Region.
Naam, Wasabaot.
Jamii ya Wasabaot wako Western Region. Permanent, that is their home. Lakini Wajaluo labda wamekuja tu kuishi, wanatoka Bondo, wanatoka wapi, hao wanaweza kuwa na uhuru wao. Lakini hii jamii zote, Wateso, Wasabaot, wote tuwaweke kwa kikapu moja kama Western Region. Tukuwe na kingpin mmoja. Akisema left ni left, hata kama tunaanguka kwa shimo, twende na hiyo left tuanguke kwa shimo, wale wenye watabaki juu warudi wakae waende right. Lakini changamoto tumekuwa naye, kila kiongozi wa Waluhya anataka kukuwa kiongozi.
Kila mtu.
Sababu kabila yao labda ina watu 200 ama milioni 1, wanasema wewe unatosha, wanaona ni yeye anatosha. Ukiangalia hata jamii ya Wanandi wenye wamesema Ruto anatosha, si jamii kubwa kwa Kalenjin. Kuna jamii kubwa sana kwa Wakalenjin. Lakini waliona wacha tushike huyu mwenye tunaona ana dalili ya kukuwa kiongozi na tumkatalie. Nakumbuka nani alikuwa na umaarufu hata kushinda, alikuwa anaitwa Isaac Ruto. Alikuwa na umaarufu sana hata kushinda William Ruto. Yeah. Lakini William Ruto alibambanya vile anaweza. Na saizi yeye ndio kingpin wa watu wa Rift Valley.
Rift Valley.
So nitaomba tu hiyo safari, ombi langu, hakuna kitu kingine. Si lazima tuende huko kumpatia heshima ya mwisho. Tunaweza mpatilia heshima ya mwisho manyumbani. Lakini wacha hiyo safari itulete pamoja, tukiweza tukunywe chai pamoja ama tukunywe maji ya kikombe moja, ile ya kitambo ya tamaduni. Wanachota kwa nyungu, wanakupea unakunywa, unapea mwenzako anakunywa, anakunywa, si wote tukunywe. Kwa mara ya kwanza tuongee lugha moja na tuongee kitu moja upande wa siasa.
Okay. Bila shaka ni kauli yake Mheshimiwa Bernard ambaye ni kiranja wa wengi katika bunge la kaunti ya Kakamega. Tumezungumza mengi lakini muda umetupa kisogo. Naambiwa kwamba muda umeyoyoma kweli kweli, na labda kauli yako ya mwisho mheshimiwa, tunapoondoka, unapomwaga mtazamaji, unapomwaga mkazi wa Lumakanda, unapomwaga mkazi wa Kakamega pale, unapomwaga mkazi ama Mkenya anayetazama sasa.
Kauli yangu ya mwisho, wacha nianzie kwa gavana. Sitaongea mambo ya rais. Nitaongea mambo ya gavana.
Naam.
Gavana Fernandes Barasa si mzuri 100%. Ana makosa yake.
Naam.
Senator wetu, women rep, mbunge, mpaka mimi MCA. Nina kasoro yangu. Usiangalie kasoro yangu.
Angalia.
Nisaidie kunirekebisha kasoro yangu, iwe ni manufaa ya jamii yetu. Tujifundishe kukuza viongozi.
Naam.
Tukipatia kiongozi muda mfupi wa kuhudumu, hatutawahi pata kiongozi bora.
Naam.
Wacha tuone, saizi tunasema Raila alikuwa mzuri, alikuwa mzuri, alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri sababu jamii ya Waluo Walimuimpress na wakampea muda.
Walimuimpress.
Makosa yake ni mingi sana. Wengi walikuwa wanalazimishwa kuacha kusimamia viti Nyanza kwa sababu yeye amesema usisimame, wacha huyu asimame. Wengi walimchukia, lakini baada ya ile muda alipewa, uzuri wake ukaonekana. Kenya, mimi nitaomba Waluhya, hizi nafasi ni chache, tupeane nafasi kwa viongozi. Sisemi kwa sababu mimi nimechaguliwa leo, hapana. Ninasema kwa sababu gavana wa kaunti yetu apewe muda wake afanye kazi yake.
Naam.
Tumkosoe kwa kumsaidia aendelee mbele. Tusimkosoe kwa kumkejeli, kwa sababu mwisho wa safari ni yule mwananchi alimchagua ataumia. Makosa mengi ni viongozi wanakosoa viongozi wenzao. Unajua tukiwa kwa uwanja tunacheza mpira, namba 5 haiwezi kosoa namba 10. Namba 10 haiwezi kosoa. Wacha mashabiki ndio wanatukosoa sababu wanaona uwanja mzima. So sisi kama viongozi turudishe chini pupa zetu na ubinafsi.
Naam.
Kwa sababu kidogo nimeona nyota yangu inang'ara, ninaanza kushtumu wale wengine wenye nyota yao haijang'ara. Unaweza anza vibaya na umalize vizuri.
Naam.
Na unaweza anza vizuri, usidharau ule mwenye alianza vibaya.
Maliza.
Tupeane muda. Baada ya muda, hata wewe kama ni kiongozi na hujafanya kazi, roho yako itakwambia sitoshi kuendelea kuwa kiongozi.
Naam.
So kitu ya maana nikiambia watu wa Kakamega, Mheshimiwa gavana apewe muda wake, afanye kazi yake.
Naam.
Wabunge wetu wote wapewe nafasi yao wafanye kazi yao.
Kazi zao.
MCAs wote 60 waliochaguliwa tulipoteza mmoja. Tuko 59.
Wakisa.
Wapewe nafasi wafanye kazi yao. Ikifika wakati wa uchaguzi, wacha kila mtu akuja kwa uwanja tena tuombe. Lakini saa hizi wakati tunasukumana siku mbili hatujamaliza, wewe uliomba hii ukanyimwa, unaanza kutukana mwingine, ni sisi tunapoteza. Na ukiangalia hizi jamii zingine hazina ile tunasema premature campaigns. Premature politics hawana. Wamejaribu kufocus kwa maendeleo, ndio kuna wenye wanataka, lakini wako chini ya maji, wanafanya vitu zao polepole bila kukejeli wale waliochaguliwa na bila kuwasumbua.
Asante. Bila shaka amezungumza Mheshimiwa Bernard, umemsikiza mtazamaji. Mimi nasema asante mheshimiwa kwa kuja na kwa muda wako takriban lisali moja ama dakika kadhaa hivi kabla ya lisali moja, ambayo tumeweza kuzungumza mengi katika gatuzi la Kakamega na hata Kenya mzima na masuala ya ODM na kadhalika. Naamini kwamba baada ya muda mchache ama siku zijazo tutakuita tena ili tukaweze kung'amua na kuzungumza yale mengi ambayo yapo katika bunge la kaunti ya Kakamega na yale yanaendelea nchini kisiasa na hata kimaendeleo. Naitwa Patrick Kanga, ni saa 2 dakika 24 kanda na jaribu za Afrika ya Mashariki saa 3. Mwenzangu Cynthia Ogaro mtazamaji atakuwa anarejea tena kwa taarifa zaidi ama akiwa na taarifa za mwendo wa saa 3. Tukutane kesho mwendo wa saa 2 katika kipindi cha Swala Tata, na kutakia usiku mwanana na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vilivyosalia. Kwa heri kwa muda.